Bwana, klabu ya Yanga imezungumza rasmi na winga wa Real Bamako ya Mali, Ndiakite, lakini star huyo ameweka wazi kuwa kuna wakala wa Simba amemcheki wakala wake. Na hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaambiwa Simba Yanga wagongana kwa winga wa Bamako. Ni nani huyo? Anaitwa Ndiakite. Anasema juzi alicheza dakika 45 za kipindi cha pili, kama unakumbuka, dhidi ya Yanga. Kocha Nabi akateta naye kwa dakika 2 mara baada ya pambano hilo. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, mchezaji huyo amethibitisha kuwa rasmi anaweza kusema Yanga ndio wamenifuata na kuongea na mimi. Niliongea nao kule nyumbani baada ya mchezo wa kwanza, lakini hata hapa nimeongea na kocha wao Nabi. Ameniambia anapenda kiwango changu, nami ni kijana natakiwa kuwa na njaa ya mafanikio kwa kujituma zaidi. Amenikaribisha kama ninahitaji changamoto mpya nijiunge nao. Anasema Yanga ni timu nzuri, naona jinsi watu wa hapa walivyo na hamasa. Kuna kaka zangu hapa, kuna Diarra na Mamadou Doumbia. Lakini wakala mmoja pia ameniambia kuna timu inaitwa Simba ya hapa ni inanihitaji. Ilikuwa niondoke muda mrefu, lakini waliniambia nisubiri kwanza tumalize msimu huu, hasa hizi mechi za CAF. Kuna timu ya Ufaransa inazungumza na uongozi wa klabu. Unajua bado nina mkataba, kwa hiyo wao pia wataamua, ingawa hayo mazungumzo hayakufikia mwisho. Nitajua baada ya msimu kumalizika wapi nitakwenda. Bwana, nadhani pia wengi walioitazama ile ya mechi ya Bamako na Yanga, Ndiakite mnamfahamu vyema. Nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, YouTube. Tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba nitamatishe hapo, langu jina Alimshana Kinitali Swalehe, pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.